Always be the number one fan of your husband. Nobody else, nobody should be sincere to your husband than you. Kila wakati wewe uwe ndio bwana yako akikuona hivi anasikia vizuri. Fan. Fan. Si aende TikTok akatafute kina nani huko, hawa wanakuanga huko. Wewe ndio ukuwe fan wake. Wacha kukaa umenuna, wacha kukaa kama haya mawingu ya mvua. Kuwa fan kwa mume wako. Kuwa fan kwa mume wako. Mume wako akikuona, akija nyumbani akiwa na stress, anajua akikupata mambo itakuwa sawa. Ya kwamba hata akienda akuje akute hauko anakuza, kwani ulienda wapi? Namwambia ninakuja. Lakini mambo ya kukaa unakalia bwana kama askari. Unakaa kama gateman. Umeiona gateman hachakangi na watu. Kazi yake ni anakuambia leta kitambulisho. Sasa wewe ndio ukiwa na kata se ndio unamsalimia unamwambia habari yako soja. Nakuwa mzuri sana. Na anamaliza maneno. Wacha kuwa askari wa gate kwa bwana yako. Tabasamu, furahia. Kwa sababu pia bwana yako ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sisi wenyewe ndio tunaharibu nyumba zetu. Tunabaki kulia nyumba zetu zimeingia shida. Tumejaza saa hii, najua kuna pale kumejaa vimaombi vya wazee wakiombewa na vya wakina mama wakiombewa. Sasa hivi tunapaswa kuwa hapa na maombi ya kushukuru kwa sababu Mungu ametuonekania. Tafadhali, tafadhali kina mama, wewe shughulikia bwana wako. Wacha wewe ukuwe ndiye attention yako, akuwe attention yako na yake ni number one kwako. Hii nataka kusomea majenzi. Usiwahi kuwa na contact na your ex-boyfriend ambaye mlipendana kabla haujaolewa. Hiyo ni hatari, ni hatari. Watu wanasema tu haikuwa mbaya. Hiyo ni salamu, hiyo maneno ilishanga, si alioanga na mimi nimeolewa. Na huku mkikutana mnaanza kuanzana, by the way ni wapi tulikosania? By the way unajua na kumisingi. By the way unajua tukiwa na my husband kwa kitanda na kukumbukanga. Hizo ndizo hadithi zitakazoanza, na mkisonga mbele itakuwa ni uzinzi. Najua msichana mmoja alikuwa na rafiki yake hivyo. Na huyo rafiki yake akajua mahali anaishi na alikuwa anaenda na magari haya ya masafa marefu. Na alipojua ya kwamba pahali hapo tuseme ni Kisii, ndipo huyu msichana ambaye alikuwa ex-girlfriend wake ako akatafuta namba ya simu tu amsalimie. Alikuwa very innocent, alitaka amsalimie kwa sababu alikuwa rafiki hata kama waliachana. Na kusema ukweli alipata namba. Na alipopata namba akaja, alipofika akapiga simu. Na yule msichana akasikia, oh, ni Jose, kia nani, wacha nije tuonane. Na akatoka haraka akaachia shosho yake kama mtoto, na mzee ameenda job. Na akaenda wakaonana, wakakula nyama choma na wakafurahiana. Akamwambia naenda hivi, nikirudi si tutaonana tena. Na alipokuwa siku sasa ya kurudi, yule kijana akampigia simu. Na kwa sababu alipigiwa simu mzee akiwa kwa nyumba, alitoka nje na hiyo simu. Huwa naambia watoto wangu, vijana wangu, hiyo ni ile simu haina network. Unajua kuna simu nyingine hawawezi pigia kwa nyumba kwa sababu haina network. Sasa huyu mwanamke alikuwa akapata call ambayo haiwezi pata network kwa nyumba. Na akaenda akamwambia, Jose, umekuja? Ninafika in 30 minutes. Sawa, ngoja nitakuja. Na yule msichana akaenda mbio akamwambia mama yake, niangalilie mtoto, ninakuja nifike hapa tao. Akapiga bwana yake chenga. Kumbe bwana amemwangalia, ameona hizo movements. Wacheni niwaambie, wanaume wananusa hatari. Na hata kina mama hunusa hatari. Si unajuanga tu, unaonanga mambo haikai sawa hata kama hujashika mwizi. Tunanusa panya akiwa anaingia. Kwa hivyo huyu kijana, they were young people, akanusa akaona, huyu mwanamke haja behave vizuri. Sielewi mbona akaenda akapigia simu nje, amekuja amepata haraka haraka za kukimbia tao, nitamfuata. Na basi akaenda na akamfuata. Alipomfuata akaenda akaona wameonana, yule kijana mwingine ameshuka juu ya lori na wametoka na wameingia pahali, akampigia simu. Alipompigia simu hakuchukua. Na ni kuchapa story, hawakuwa na mambo mbaya. Na walipokula wakanywa soda, nafikiri akamwambia mzee ananiita, wacha nirudi, na msichana akarudi. Alipokuwa anarudi, kijana akakimbia mbio nyumbani, akamngojea. Na alipokuja akaingia kwa nyumba, kumbe kijana tayari ametayarisha shoka. Na ndiye akamuuliza, ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa nimefika tu hapa tao. Ulikuwa unaenda kufa kitambo aseme kitu ya pili, akachukua, na mama yake ako jikoni. Akachukua ile shoka akamgonga kichwa na akamuua. Na sasa kijana akaenda akawekwa keng'ong'o Prison, na mwanamke msichana akaenda akazikwa. Katoto kamebaki hapo. Ex boyfriends and girlfriends. Wachana na affairs zilizopita, wacha zipite. Wachana na huyo mtu. Wacha kuwa na contact yake kwa simu. Ni hatari kubwa kwa maisha yako.